Mwandagasia.
Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Naam. Ndugu yangu sijui uko wapi? Upo Kongo wapi?
Nipo katika mji mmoja unaitwa Kamanyola.
Eh,
Kama umewahi kusikia Kamanyola, ni moja ya mji ambao upo huku Kongo Mashariki.
ndio. Mhm.
Hapa ndipo ambapo wazalendo waliweza kuwafurumusha M23 ama M23 waliweza kufurumushwa kutokea hapa Kamanyola kama wiki moja iliyopita, ndo mji huu umekombolewa rasmi, uko chini ya usimamizi ya wazalendo, vijana hawa wa William Amuri Yakutumba, ambaye ndio tunategemea kwa siku za usoni, kama Mungu atatenda vile itakavyompendeza, kama Mungu atatenda vile ambavyo itakavyompendeza, basi naamini ya kwamba William Amuri Yakutumba ndo atakayekuwa mkuu wa majeshi wa jeshi la Kongo, kama Mungu atatenda vile ambavyo itakavyompendeza.
Mm. Mm.
Maanake ni kwamba tunaomba huku usiku na mchana kwamba kama itawezekana, kama itawezekana basi rais wa sasa namzungumzia Felix Etienne Tshisekedi asimalize muda wake kama itawezekana.
Mm. Mm.
Kama sio kwa mapenzi yangu mimi, ila kwa sababu ya Wakongomani wamechoka, kwa sababu ya Wakongomani wanahangaika, wanateseka mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo kama itawezekana, basi huyu Felix Tshisekedi kibaraka huyu ambaye aliandaliwa Ubelgiji kwenda kuwanyanyasa na kuwatesa Wakongomani kwa maslahi ya kubwa zake, basi asimalize muda wake kama ilivyotabiriwa mwaka 1972 huko Kongo Mashariki. Kwa hiyo Mwakilembe, vijana hawa wa William Amuri Yakutumba, najua muda mrefu sana watu hawafahamu, hawajui kinachoendelea Kongo.
Mm.
Wamechukua mji unaitwa Kamanyola, na mimi nipo Kamanyola hapa ninavyozungumza na wewe. Basi tukipiga stori mbili tatu na wazalendo. Asubuhi wazalendo ni watu wema, wanaingia mashambani, wanalima, wanafanyaje, lakini usiku wanaingia kazini, kazi ngumu ya kuweza kulikomboa taifa ambalo liko chini ya manyang'au ama manyangu nyangu ambao wamesababisha Kongo inaenda mbele inarudi nyuma, inaenda mbele inarudi nyuma. Kwa mwalimu, kwa utangulizi huo nipo hapa Kamanyola.
Sawa sawa. Sasa nina swali moja, maana tunakumbuka rais wa Kongo alikuwa anataka kuingia makubaliano na Marekani kwa ajili ya kuchukua madini alafu wao walete ulinzi, kama siku zote ambavyo nasema amani sasa siku hizi inauzwa, maana hauna pesa basi utakufa. Lakini hiyo tukaona kuwa wameenda kusainiana hiyo mikataba ya kuchukua madini. Aya, ukiachilia mbali hilo, tunaona kulikuwa na kupatanishwa kati ya Kongo pamoja na Rwanda, kwa sababu Rwanda ndo amekuwa akishutumiwa sana kufadhili hawa waasi wa M23. Kwa hiyo tukaona kuna hiyo ya kupatana kati ya Wakongo, amini serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda, na mkataba wa madini uko pale pale, lakini kwa taarifa zilizoko ni kuwa Marekani hawezi kuyachukua hayo madini mpaka ayajenge kwanza na wazalendo. Swali langu, wazalendo wanawezaje kuzuia ikiwa serikali yenyewe imeshaingia mkataba na tayari wana mkataba huo wa kuchukua hayo madini wa Marekani na serikali ya Kongo wameingia mkataba, wazalendo wanawezaje kuyazuia? Ili tungetamani wanaokuwa Mwafrika waweze kulijua.
Mwakilembe, hayo ya madini, hayo ya mikataba ni ya kwake yeye kibaraka huyu namzungumzia Felix, pamoja na Marekani pamoja na Rwanda.
Mm. Mm. Mhm.
Hayo Mwakilembe ni ya kwao wao wenyewe.
Mhm.
Ndio maana mfano huu hauna uhusiano sana kwenye Biblia. Inakwambia kwamba yaliyofunuliwa ni ya kwenu nyinyi wanadamu, yaliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo mambo ya mikataba kati ya Marekani na Felix ni mkataba kati ya Marekani na Felix na Rwanda, sio mkataba kati ya Wakongomani.
Mhm.
Na mkataba huu unaweza ukavunjwa muda wowote ule kutoka sasa.
Mm.
Na mkataba huu unaweza, yaani huo mkataba ni wa Marekani, ni wa Felix na Rwanda, lakini sio mkataba wa Wakongomani.
Mm.
Sio kama unanielewa hapo.
Mhm.
Mikataba mingine inakuwa ni kati ya rais na nchi nyingine, lakini sio wananchi.
Mm.
Sio unaelewa?
Mm.
Na ifahamike kwamba Kongo Mashariki ndiko ambako kunako utajiri mkubwa.
Mm.
Kongo Mashariki ndiko unapozungumzia Kongo.
Ndio.
Tunaposema Kongo ni tajiri Mwakilembe, tunaposema Kongo ile ni tajiri, tunazungumzia Kongo Mashariki.
Mhm.
Kongo, utajiri wa Kongo hauna maana bila Kongo Mashariki. Na Kongo Mashariki ile kulingana na Wakongomani wenyewe haitaenda popote, haitaenda popote.
Ndio. Aha.
Hakuna mtu yoyote katika hii dunia, yani katika hii dunia mwenye uwezo wa kuigawa Kongo Mashariki.
Mhm.
Kwa hiyo Kongo Mashariki iko chini ya Wakongomani wenyewe, na hawa ndio wanaoamua sasa usalama na hatima ya Kongo Mashariki ni raia wa Kongo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sio kwamba labda Marekani, na hakuna sehemu ngumu Mwakilembe. Ndio maana wamepita viongozi wengi wa babe, wamepita kina Jean Bosco Ntaganda, wamepita pale Kongo Mashariki, lakini hakuna walichoambulia. Wameishia The Hague, wananyia ndoo The Hague, sawa.
Mm.
Wamepita pale wakina nani, wakina Sultan Makenga wa sasa hivi yuko pale mpaka sasa hivi, sawa, lakini hakuna alichokipata, sawa.
Mm. Mhm.
Wamepita pale Kongo Mashariki wakina Innocent Otu, sawa, hakuna walichokipata, sawa.
Mhm.
Amepita pale nani huyu Nkunda Batware Mihigo, sawa, hakuna alichokipata, sawa.
Mm.
Kongo Mashariki inasimamiwa na raia wa Kongo, wazalendo wa Kongo, na sio Marekani.
Mhm.
Mpango wa kuleta amani ndani ya Kongo hauwezi kuamuliwa na Marekani.
Aha.
Mpango wa kuleta amani ndani ya Kongo hauwezi kuamuliwa na Rwanda. Mpango wa kuleta amani Kongo hauwezi kuamuliwa na wanasiasa wa Kongo, sawa, isipokuwa Wakongomani wenyewe wanaamua kwamba hili eneo tumkabidhi Marekani, hili eneo tusimkabidhi, sawa.
Mhm.
Kwa Kongo Mashariki mpaka sasa hivi iko chini ya wazalendo na Marekani na Mwakilembe, eneo hilo ambalo wanataka wachukue madini hayo ni Fizi, niko Fizi huku.
Mm. Okay.
Huku Fizi ndiko ambako Marekani na mpango kwenda kuchimba yale madini kule Fizi Mwakilembe.
Mhm.
Yaani kuna sehemu unajua Mwakilembe unasema ambayo haiingiliki.
Eh.
Kama ni uchawi yuko pale Fizi, kama ni mauzauza yako pale Fizi, kama ni vitu vya ajabu ajabu viko pale Fizi.
Mhm.
Fizi haiwezi kukalika, haiwezi kuchimbika madini pale mpaka raia wa Fizi wenyewe waridhie, wakubali kwamba sasa tumekubali.
Mhm.
Tofauti na hapo Mwakilembe, hakuna kitu ambacho Marekani anaweza akafanya pale Fizi mpaka ahakikishe anazungumza na wazalendo wenyewe, watoto wa William Amuri Yakutu, sababu hawa ndo walinzi wa Kongo Mashariki na sio mtu mwingine yoyote yule.
Eh. Mm.
Kwa Mwakilembe, hizi gilimba gilimba hizi filimbakasi filimbakasi Marekani anaweza akazifanya Ukraine kama ulivyosema, au huko wapi mataifa mengine, lakini Kongo Makongo kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, Kongo Mashariki hayatachimbika madini mpaka wazalendo waridhie, mpaka raia wa Kongo Mashariki waridhie, mpaka wazee waridhie, mpaka wakina mama waridhie.
Mm. Mm. Mhm.
Ndivyo ambavyo Marekani ataweza kuchukua madini pale Kongo. Lakini Mwakilembe, nikwambia kwamba amani huwa hainunuliwi.
Mm. Ndio.
Hizi ni janja janja tu za Marekani kutaka kuiba rasilimali za watu.
Eh.
Hizi ni janja janja za Marekani kutaka kuiba rasilimali za watu. Hauwezi kununua amani. Amani inapiganiwa. Amani ni baina ya raia unaoishi katika eneo husika, sio Marekani. Marekani hawezi kuleta amani Kongo, isipokuwa Marekani anaweza kuleta mabalaa, matatizo Kongo.
Mm.
Marekani hawezi kuleta amani Kongo. Mwakilembe, ni ujanja ujanja tu, uhuni uhuni, utapeli utapeli wa hapa na pale, na kwa bahati mbaya sana viongozi wetu wanahangaika, wanateseka.
Mhm.
Mwakilembe, ndio maana dunia hii amezungumza Minister Louis Farrakhan,
Mm.
kiongozi huyu wa kidini wa The Nation of Islam, amezungumza, amesema ya kwamba wanamuogopa Ibrahim Traore Unapoona wanahangaika kutaka kumuua kufanyaje, ni kwamba wanamuogopa Ibrahim Traore, wanamuogopa vile Ibrahim Traore alivyo, wanamuogopa vile Ibrahim Traore anavyotaka kuwa, wanaogopa akili ya Ibrahim Traore na sio kitu kingine.
Mm. Mhm. Mm.
Unapoona wanahangaika, wanamtumia watu, wanaonga hela, wanafanyaje, si sumu, si na nini, ni kwamba wanaogopa maarifa, wanaogopa taarifa, wanaogopa akili, wanaogopa ubunifu ambao Ibrahim Traore anao, wanaogopa sana.
Mm.
Amezungumza Minister Louis Farrakhan. Kongo kama Kongo inamhitaji Ibrahim Traore, Ibrahim Traore wa Kongo.
Mm.
Yaani sio lazima Ibrahim Traore aje aongoze Kongo.
Mhm.
Kongo inamhitaji Ibrahim Traore wa Kongo.
Mhm.
Japo nimesikia kwamba yupo Tanzania. Nimesikia kwamba kuna kiongozi anaandaliwa kuongoza Kongo, yupo Tanzania.
Mm.
Hatujui huyo kiongozi ataongoza Kongo lini, lakini kiongozi ambaye ni mzalendo, kiongozi ambaye atakuja kulikomboa taifa la Kongo yupo Tanzania bado.
Mm. Mm.
Yupo anapikwa. Sasa hatujajua anayempika ni nani, ila yupo Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu na Mungu, hiyo ndio Kongo naizungumza kwamba, lakini nikupe siri kwamba bado mkataba hujasainiwa, bado mkataba kabisa rasmi hujasainiwa.
Eh. Mhm.
Ili chokotoko ni vikao, wanakaa vikao kama wachawi, ni mkataba ambao wa kuandaa kikao kingine, yaani ni maandalizi ya kusaini mkataba mwingine, lakini mkataba ameonywa Felix, ameonywa asipokuwa makini, kama atasaini mkataba huo, kama Felix atasaini mkataba wa kuruhusu Marekani aibe madini ya Kongo kwa sababu ya amani, hawezi kumaliza muda wake.
Eh. Eh. Aha. Aha. Ndio.
Muda wake wanasema hatamaliza, yaani kuna wasiwasi kwamba huenda muda wake asimalize.
Aha.
Juzi tumeona hapa, tumeona Kongo wakaizingira nyumba ya Joseph Kabila, tumeona wakakifuta kile chama cha PPRD cha Joseph Kabila, tumeona vurugu mbalimbali za hapa na pale. Lakini leo hii Mwakilembe, kutaka kujua Kongo ni kitu cha mwenda wazimu.
Mhm.
Wakongomani sijui Wakongomani Mungu sijui, lakini ndio maana ndugu yangu alitoka nakwambia kwamba mambo ya Kongo ni Mungu pekee ndiye anayejua.
Mm.
Rais atakayekuja kuongoza Kongo ikiwa imenyooka bado hajaonekana.
Mm.
Mambo ya Kongo ni Mungu ndiye anayejua. Mwakilembe, Joseph Kabila tu wamenani tena,
Wame?
wamemrudishia mali zake, walikuwa wamekamata mali zake wamemrudishia, walikuwa wamekamata jumba lake wamemrudishia, walikuwa wamefuta kile chama cha PPRD cha Joseph Kabila wamekirudisha, walikuwa wameshika vitu vingi wamevirudisha. Sasa hivi Kongo, Mwakilembe, Kongo ni nini shida?
Mm.
Nani amewavuruga Wakongomani? Nani amewaharibu akili Wakongomani?
Eh.
Mkiamua kuwa moja, kuweni moja. Mkiamua kunyoosha, nyoosheni vizuri.
Eh.
Mkiamua kusimama, simameni vizuri. Kongo ni Wakongomani.
Eh.
Joseph Kabila Mwakilembe eti wamemsamehe, eti
Mhm.
wamemsamehe Nyang'au, wamemsamehe Kibaraka, wamemsamehe muuaji. Ndio Kongo Mwakilembe.
Mm.
Kitu ambacho ameniambia ndugu yangu hapo kwamba kwa bahati mbaya sana Wakongomani, yani mambo ya siasa, tunapozungumzia politics au political administration, PS, political science, mambo ya governance, mambo ya utawala, nimeambiwa kwamba Wakongomani hawafundishwi.
Mm.
Kwa Wakongomani hawafahamu chochote kuhusu siasa zinavyoendeshwa, hawajui chochote.
Mm.
Ndio maana wahuni wanaiba Kongo, mali zinaibiwa, watu nakufa, viongozi wapo hapo tu Mwakilembe. Kwa hiyo mwalimu, mkataba wa Kongo kule hautasainiwa pasipo baraka ama uwepo wa wazalendo, na jeshi la Kongo linapigana na wazalendo hivi ninavyozungumza.
Mm.
Ndio ujue Kongo jinsi ilivyo ya ovyo.
Mm.
Jeshi la Kongo limegeuka sasa hivi, wako vitani na wazalendo, na naambiwa kwamba wazalendo wameteka wanajeshi wa Kongo wa FARDC 400 na wameua wengine 6.
Du.
Kwa hiyo Kongo Mashariki iko chini ya wazalendo. Hakuna mkataba wowote wa kitapeli wa kiuni ambao utaruhusiwa Kongo Mashariki. Hicho kitu hakipo mwalimu. Kwa hiyo Mwakilembe, mimi naomba tu niseme hayo.
Mm.
Mengine ni mengi katika mengineyo, lakini ifahamike ya kwamba Kongo Mashariki inalindwa na William Amuri Yakutumba na wazee wa Kongo Mashariki. Hakuna mtu ataweza kufanya Jambo lolote ndani ya Kongo Mashariki pasipo watu hawa kuhusishwa. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Haya.